Haya, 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 haya. Now, last topic tulisema sisi hatutaki kuitwa Wanjiku, tunataka kuitwa nani?
Nebuchadnezzar.
Wanjiku, hiyo sio jina yetu. Now, sikiza, sikiza na msikize vizuri sana. Nebukadnezar amechoka na tuko na Operation Lipa China. Operation ya kulipa China. Kama serikali imeshindwa, tumechukua sheria mikononi and I want you to be very very keen in our topic kwa sababu sitarudia. Now, according to the Ministry of Health ya Kenya ilisema kila mwananchi Mkenya, a citizen mwenye ako na huduma namba anafaa kuharibu hewa kwa lugha ya mtaa kuharibu hewa mara 15 kila siku. Are we together hadi hapo?
Are together.
He is supposed to fart 15 times a day. Now, kama Mkenya mmoja anafaa kuharibu hewa mara 15, Wakenya milioni 45 wanafaa kuharibu hewa mara ngapi yote ikiwa pamoja? That is 1500, 15, you multiply by 45 million, which is 600 million.
600 million.
You mean in one day tunakuwa na 600 million fart the whole country. Now, I went to China na nikarealize China wananunua hii mnyambo.
Ni nyingi.
Hii mnyambo. Uganda na hii Tanzania nini wanauza huko. Na, yeah, wananunua.
Wananunua? Eh.
Now wanatumia hii mnyambo wa China wanatumia kutengeneza marash, kutengeneza detergent, kutengeneza mosquito coils, insecticide, bomb, tear gas na so many things that wewe unaweza enda ujue wanatengeneza. I have been there. I know. Now, deni ya Wachina yenye tuko nao ni 300,000 billion kuendelea juu. Kwa hivyo sisi tunaweza fanya hivi kama wananchi. Hatutaki fujo na China. No.
It's true.
Tuende tuseme siku 5 hatutafanya kitu kingine. Tunyabe siku 5 tujaze.
Kila siku.
Kila siku, kila siku, kila siku. Tukifanya hivi in 5 days tutakuwa tumemaliza nini? Deni ya wa China. Yeah, serikali, you need to sign a contract with the Chinese. Muambie sisi tutawapatia hii na nyinyi mkanso deni yetu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kibuyu moja inanunuliwa na per citizen. Tuseme hii 600,000, 600 million ni per day.
Per day.
Kwa hivyo tutafanya tu mara 5 tumalize.
Mara tano tu, siku 5 peke yake.
Na I want to be very very clear here kwa sababu we have corrupt leaders. Watu wa kaunti ya Nakuru wasikuje kuiba ya Kiambu, watu wa Kiambu wasiibe ya Nyeri, wasiibe ya wapi. No. We don't want this. Kama tukijua where you are corrupt leader, tunakuja kwako na mitungi ya hii kitu, tunaifungulia kwako, tunakufugia huko na tunakuacha ukinusa polepole na unakufa silent killingly polepole katika hali ya mnyabuliko. Ama ni vipi?
Ni poa.
So alafu kama uko hapo wewe na ni mnono, wale watu wanono wanaweza jitokeza wachukue vibuyu zile kubwa kubwa, mitungi, hata unaweza chukua mitungi mbili ama doo ama tank ama drum, unajaza usaidie operation Lipa China.
Kibuyu kubwa. Ama drum. Ajaze. Lipa.
Na kama uko hapo na wewe ni kadogo, tafadhali chukua tule tubuyu tudogo na tubikombe, container, tuvitu tudogo tudogo unajaza na mnaleta.
Kamtungi.
Na next year tukimaliza kulipa hii deni, tutaleta mnyabo mtaani. Unakuja kama M-Pesa mtaani hivi, wa China wanakuja wananunua, na hiyo ni biashara which can create employment to our kids, our children, na watu wote wakitoka shule wanafanya hiyo kazi.
Na shida inaisha.
Na deni inafanya nini?
Inaisha kabisa.
Inaisha. So sasa serikali, if you don't think for you this way, akili yetu ikiisha, mda nani atafikiria? Kwa sababu sisi tushafikiria venye tutalipa hii kitu.
Hakuna.
We need you to sign this thing. Tusaidiane kunini. So tupatane kesho kwa the next topic, na ninajua mtasaidika sana.
Kulipa.
Ama niaje watoto?
Asante sana. Thank you, teacher.
Asante sana. Asante, asante, asante sana.
Thank you.